Baby, anaondoka sasa hivi nakuja. Sasa hivi. Okay, ipo. Jambo imeisha, kwa hiyo nikuletee mkate au sambusa?
Chochote sambusa. Sambusa, sambusa. Njoo, njoo, njoo. Ni wapi? Pokea simu. Weka loudspeaker.
Ala.
Hello? Shosti, sare zimetoka. Yaani naomba ufanye haraka uje uchukue ya kwako sababu ni nzuri na watu wanagombania vibaya. Sitaki lawama kabisa, fanya leo uje uchukue.
Haya, asante.
Aya, asante. Aya. Hello? Huyu hapa ongea naye. Mume wake. Ushatoa macho na kudanganya shaka.
Umekata, umekata, umekata.
Nimekata bwana.
Shwari.
Nimeshamaliza poa kabisa.
Hey. Hapa mtoto ushamweka mambo sawa. Sina wasiwasi.
Una wasiwasi?
Nasubiria kujilipwa.
Pia.
Pia.
Sasa yenyewe mbona kunywa juu juu?
Mimi nakunywa chai.
Ah, nenda kanywe supu, mtoto wa supu. Mama yako yupo ndani.
Mbona? Unampiga mzinga wa kweli?
Nenda mwanze kugombana.
Unaenda kupiga mzinga wa kweli baba.
Ah, mimi simo kwenye haya mambo yenu.
Kwa nini umefanya hivyo?
Nimefanyaje?
Kwa nini umeniambia niweke simu loudspeaker? Hauniamini?
Kwa hiyo mke wangu umechukia? Ah, sorry baby. Mimi sikuwa na maana yoyote ile mbaya. Nilipenda tu nione hiyo. Kama utafanya hivyo.
Okay. Sio mbaya, bila hivyo nitajuaje kama unanipenda?
Sasa mke wangu nakupenda sana. Eh? Tuzetu.
Bye. Hello. Yes, baby, ameondoka. Mpe hongera Joyce, kama msanii. Nilikuwa natetemeka, wewe sikuamini. Okay, ameshaondoka ndo nataka kujitayarisha nije huko. Okay, nakupenda. Bye.
Ndio nimeitikia wito mkuu.
Kuna mtu analamba mzinga wangu asali. Nataka nimjue ni nani. Nataka nimjue haraka iwezekanavyo.
Sawa, nitalishughulikia.
Fanya hivyo.
Asante.
Vipi baby? Unaumwa? Mbona umerudi mapema? Hamna kazi ofisini?
Ila maswali mengi mke wangu ya nini? Mbona mengi mno? Hata swali la kwanza lenyewe nimelisahau. Kulikoni unaoga saa hizi? Vipi?
Mm?
Kulikoni mbona unaoga saa hizi?
Nilikuwa nafanya usafi, nikaa nimeosha vyombo, nimedeki, nikafua kidogo. Sasa nikawa nimesweti.
Ndio nikawa nataka nikaoge.
Are you sure?
Yes baby.
Are you really sure?
Yeah.
Okay. Endelea.
Hivi Isa ukulile?
Ha?
Umekuwa eh?
Mama wewe ndio tunaishi pamoja hapo, ndo kinicheki mwenyewe unajua kwamba mabadiliko yangu yamekuwaje.
Tafuta mwanamke uoe.
Mama, haya maneno yote yanatoka wapi?
Nimechoka kusikiliza maneno ya watu kila siku. Waume za watu wanakuja hapa kila siku wanagonga geti. Mwambie mwanao aache mke wangu, mwambie mwanao aache mke wangu, mwambie. Kwa nini usiache? Umeyumba na vicheche vicheche humu vya mitaani. Umeingilia mpaka wake za watu mwanangu. Eh? Mali ya mtu mbaya.
Mama, hata mimi mwenyewe nimechoka. I am tired. Why always unasikiza maneno ya watu? Maneno ya kusikia, wewe ndio umeweka kichwani. Why? Mama, you don't listen to me. Unajua? Yaani hupendi kunisikiza mimi, bali unasikiza maneno ya watu nje.
Kwa nini usiache mwanangu?
Vitu vingine wanakuwa wananisingizia, vitu vingine bana, hawa wanawake wenyewe wananipenda mimi mwenyewe, wananizimikia. Wanazimikia flag yangu, wanazimikia swaga zangu, ndio maana wanakuwa wananizimikia mimi.
Ukatai.
Sasa ndio wakataji wakati sometimes wanakuja na pesa mama. Nifanyeje?
Eh?
Yeah.
Yaani unajiuza kwa ajili ya hela ya mwanamke?
Sijiuzi mama, lakini sometimes they're giving me money.
Mwanangu nakutegemea. Ninakupenda mwanangu. Taifa linakutegemea. Isa, ndugu zako bado wanakutegemea. Bado ni mtoto mdogo sana wa kuingia kwenye kesi za ajabu hizo. Hiyo ni kesi kabisa. Na ukishaoa elewa kwamba watamsosobola mkeo kama unavyosonsobola wenzio. Mla vya watu na vyake huliwa. Ndio wenyewe watakuwa wanakuambia yeah, oh yeah, eh. Upo hapo?
Fine mama, cool, nimekusikia, nimekuelewa, nimekusoma.
Umenisoma mimi kitabu. Kachukua chakula ule.
Umepika chakula gani mama? Ndo kama kawaida wali.
Sijapika wali wala ugali, nimepika ndizi.
Mama, even one day jamani, jaribu hata kuleta hata baga. Mausa inakula baga zangu.
Anga nikukole bwe mwana wani. Eh?
Habari yako dada?
Nzuri tu.
Samani na muziki kijana mmoja anaitwa Isa, sijui kama unafahamu.
Isa, Isa.
Nimeambiwa ni kijana mmoja brother man hivi.
Ah, Isa ndege tunduni.
Ah, ndege tundu ni kwa nini?
Eh, ndo anavyoitwa.
Kwa nini sasa?
Ah, huyo kaka hatari, yaani akitaka mwanamke yote hawezi kumkosa.
Okay. Sasa sijui nampata wapi.
Ah, unauliza anapokaa?
Yes.
Ah, inabidi urudi nyuma, ni mtaa huu hapa, mkono wa kushoto unapinda, nyumba ya kwanza ya pili.
Asante dadangu.
Wala hamna shida. Haya, asante.
Sorry brother, nimeambiwa kwamba kuna mtu ananiita nje hapa, sijui ndio wewe.
Habari yako kijana?
Poa.
Wewe naitwa Isa Ndege Tunduni.
Hapana, hilo jina machizi wangu wananitania tu, lakini sio kama ndio jina langu. Mimi naitwa Isa tu.
Sasa Isa, nimekuja hapa kwa nia njema na nia moja tu. Isa, naomba uachane na mke wangu.
Brother, unajua sikuelewi. Mke wako nani?
Najua una idadi kubwa sana ya wake wa watu ambao unatembea nao. Sasa katika hiyo idadi kubwa ya wake wa watu unaotembea nao, mmoja wao anaitwa Betty, ndiye mke wangu. Naomba uachane na mke wangu.
Sitokuja tena hapa. Utaiona tena hii sura yangu. Utaiona tena miguu yangu kuja kukwambia nini nakwambia sasa hivi. Achana na mke wangu. Okay, kijana. Siku njema.
Yes baby.
Hello Betty. Aisee, kidume wako amenibukia maskani kanichimba biti kinoma noma yani.
Nini?
Kanichimba mkwara si wa kitoto.
Kweli?
Anaambia niachane na wewe.
Amepajuaje?
I don't know. I don't know, yani sijui.
Please, baby naomba usinitanie, niambie kweli. Amekuja kweli?
Kachimba biti si la kitoto yani.
Oh. Okay, sikia. Wewe tulia, sawa? Mimi nitajua mwenyewe nitafanyaje.
You're not serious.
No, wewe uniachie mimi. Akija nitamwaga, tutaenda sehemu tutaspend. Ila nitajua mwenyewe nitafanyaje, okay?
Yaani wewe msala wote uliotokea bado unataka wage twende hotel?
No, wewe uniachie mimi.
Be careful. Fine.
Nakupenda. Okay, poa, baadaye. Kweli. Tutakuwa nakutania. Mbona unaandika vizuri?
I love you.
Action.
I you.
Love. Baby vipi? Mama anaendeleaje?
Come on.
Usilie, pole pole mama. Sasa nikafikiria kitu kimoja. Acha nifanye mipango tumpeleke mama nje.
Sidhani kama itasaidia.
Kwa nini nasema hivyo?
Hali ya mama mbaya sana, sijui kama atapona. Isitoshe hela tulikopo nayo kwa sasa hivi ni ndogo na kuna vitu vingi tumepanga.
Sasa mke wangu, hana mipango yetu yana umuhimu gani mbele ya uhai wa mama? Mipango yapo tu tutafanya. Hata tu kwanza ili. Mama basi kila siku mtu uko hivi, haipendezi. Acha nifanye mipango nipigie rafiki yangu simu. Tumtumie za India huko katibiwe. Au vipi? Eh? Usijali mpenzi wangu. Mama hali yake inazidi kuwa mbaya. Pole dani.
Asante.
Mama pole sana. Basi mimi niko ndani.
Najivunia sana kuwa na mwanaume kama wewe. Unanipenda, unanijali na unanisikiliza kwa chochote kile. Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nakupenda mke wangu. Najua na mimi nasikia raha sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe, anayevutia, mtiifu, na mapenzi ya kweli. Nafurahi. Kwa hiyo tudumishe. Kuna kitu unafikiria?
Nini baby?
Au wewe ni muoga biashara, au labda wewe ni mvivu? Maana yapita wiki mbili sasa toka nasubiria bajeti yako ya biashara kama tulivyoongea. Mpaka sasa hivi hujaniletea bajeti.
Baby, nilikuwa nafikiria nitafanya biashara gani. Sio kwamba mimi mvivu. Kwa hiyo mimi mvivu.
Napenda wewe ofisi yako, na unaamka asubuhi enda kufanya kiofisi kizuri chenye heshima, cha wafanyakazi wazuri. Napenda hivyo.
Okay, nitafanya hivyo.
Fanya hivyo as soon as possible. Nataka na wewe uwe kampuni yako na wewe ujisikie au
Thank you.
Ah. Mazee. Sasa mama, kwa naombi moja hivi. Maza, si unajua leo Friday, kwa leo club huwa inachanganya kinoma noma yani. Kinoma noma yani. Kwa kidogo kwa nataka nipoze kidogo niende nikajishetue kidogo club kule, nikaweke heshima club VIP. Kwa kama vipi kidogo nipatie mpunga kidogo. Nikajishetue na machizi wangu.
Hivi mwanangu, wewe utafanya kazi lini? Kwani usifanye kazi? Vijana wenzio wenye umri kama huu wanafanya kazi kwa mikono yao, wanajitegemea, wana magari, unaona wanavyopita. Eh? Wanaheshimika mitaani. Wewe umekalia wanawake za watu na nini? Alafu unakuja unaniambia nikupe hela ukacheze na vichaa wako.
Ushaanza lisala tena. Hiyo hela unanipa unipa.
Asi. Nitakokuhati sumuni. Hata nyama anakuona.
Ah. Unajua hizo attitude zako sometimes huwa zinaniboa eh.
Leo hiyo hela sikupi na sintokupa. Na nitakokuhati sumuni hata nyama anakuona.
Sasa kwani usimpatie mimi niende nikajichakachua na machizi kule?
Sasa mimi naenda. Uje unifuate uone nitakavyo kuchakatua. Nitakuchakatua, nitakuchakatua, nitakuchakatua mpaka machizi wako waje wakupigie vigelegele.
Mama, mimi sipendi hizo issue kama hizo bwana. Hizo issue unaniboa, yani unaniboa kishenzi, yani unaniboa kichizi yani. Why are you keeping money in the bank? Why? Niweke mimi money, Sheikh. No, mama.
Sheri.
Yeah.
Vipi? Shwari. Ah, unashindaje mpenzi wangu?
Yangu. Nilikuwa nakupigia simu lakini bahati mbaya simu yangu ilikuwa haina credit.
Mhm. Ndiyo.
Nimekumisi.
Umenimiss? Okay, I'm here. Now tell me. Inakuwaje?
Nimemiss kwenda beach kutembea tembea na wewe.
Mhm.
Nimemiss kwenda shopping na wewe. Nimemiss kwenda cinema na wewe. Lakini wewe uko busy. Yeah.
Majukumu mke wangu, majukumu yanapita. Sasa utafanyaje? Tafuta upenyo hata siku mbili hizi. Twende na mke wangu fresh. Au vipi? Sasa sipokufurahisha atakufurahisha nani? Usijali. Usijali.
Mbona nipigia usiku hivyo? Si unajua mimi ni mke wa mtu au? Toka lini? Jamani, mbona mjaniambia mapema? Okay, subiri niongee naye afu nitawafahamisha. Haya, mpe pole mamangu. Okay, bye.
Vipi kuliko?
Mama anaumwa sana na nahitajika niende huko haraka.
Haina nini, utachukua gari kwa ofisini tena kumuona.
Eh?
Unachukua nini?
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ ige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire o ũrĩa